Jumatano ilikuja na habari mbaya kwa Donald Trump. Barack Obama na Hillary Clinton bado ni mwanaume na mwanamke wanaopendwa zaidi na Wamarekani kwa mujibu wa kura za maoni za kila mwaka za Gallup. Trump, ambaye kukubalika kwake kunazidi kushuka, amekuwa wa pili baada ya Obama kwa kupata asilimia 14 ukilinganisha na asilimia 17 za mtangulizi wake, yani Obama. Mwaka 2016 Obama aliongoza kwa asilimia 22 dhidi ya Trump aliyepata asilimia 15 katika kura hizo za maoni. Nafasi ya tatu imekamatwa na Papa Francis. Hillary Clinton aliyeshindwa na Trump kwenye uchaguzi uliopita ametajwa kuwa mwanamke anayekubalika zaidi kwa Wamarekani wengi kwa kupata asilimia 8. Amewazidi Michelle Obama aliyepata asilimia 6, Oprah Winfrey aliyepata asilimia 5 na kuwa watatu. Melania Trump pamoja na Beyonce miongoni mwa wanawake ambao wamepata asilimia 1 katika kura hizo za maoni. Subscribe kwenye channel hii ya Essence ili kupata taarifa nyingi zaidi.